Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Musa leo hii amekutana na waandishi wa habari na kueleza juu ya mchanganyio na hali ya ufaulu ya matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 kwa upande wa Zanzibar, sambamba na kueleza mikakati mbalimbali ya serikali katika kuboresha sekta ya elimu na kuongeza ufaulu visiwani hapa.
Matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 kwa mwaka 2022 kwa upande wa Zanzibar ni kama inavyofuata. Ufaulu kwa jumla. Jumla ya watahiniwa 18,901 sawa na asilimia 72 ya watahiniwa wote wa skuli za Zanzibar wamefaulu. Hii inarudia. Jumla ya watahiniwa 18,901 sawa na asilimia 72.2 ya watahiniwa wote wa skuli ya Zanzibar wamefaulu. Kati yao watahiniwa 11,414 ni wasichana sawa na asilimia 43.6 na 7,487 ni wavulana sawa na asilimia 28.6. Kwa ujumla wastani wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 6.1 ukilinganisha na matokeo ya mwaka 2021 ambayo yalikuwa ni asilimia 66.09. Ubora wa ufaulu. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa skuli unaonyeshwa kwa kuangalia ujumla wa watahiniwa waliopata ufaulu mzuri na wa madaraja ya kwanza mpaka ya tatu, daraja ya kwanza mpaka ya tatu ambao ni 6,994 ambao ni sawa na asilimia 23. Hiyo malengo ya wizara katika ufaulu ni kuondoa zero. Akipata division 1, division 2, division 3, yani tuhakikishe wanafunzi wamefaulu. Hatujafikia bado, nataka nikiri, na hata matokeo ya mara hii yameongezeka, lakini bado lengo hatujalifikia, tuna zero 7,000. Kwa hiyo katika kuhakikisha tunafikia hayo malengo, tumekusudia kwanza kwa madarasa yote ya mitihani yatakuwa yanaingia asubuhi siku zote katika shule zote za Zanzibar, madarasa yote ya mitihani ya form 4 ili kupunguza. Na serikali tumeshatangaza kuwa kuanzia mwakani skuli zote za Zanzibar zitakuwa ni single shift. Kwa mwaka huu tumeshaanza katika shule ambazo zina access, na hapa nataka nitangaze rasmi wale ambao watakuwa nasikia, mkakati mmoja ni kuondoa double shift. Double shift ni madarasa ya mitihani yanapoingia muda wa jioni inakuwa ni shida sana masomo. Kwa hiyo tukasema wataingia asubuhi, na shule zote ambazo sasa hivi miundombinu yake inaruhusu kuingia single shift, katibu mkuu upo hapa na kuagiza na timu yako ya sekondari mwapelekee taarifa skuli zote za sekondari waanze single shift ambazo wana uwezo miundombinu yao, waje katika kurugenzi ya sekondari waelezee idadi yao ya wanafunzi ili wapewe ratiba na kuwe na ratiba maalum katika single shift hii ya mwaka huu. Isiwe single shift tunatoka saa 7, hapana. Lazima tunaongeza muda wa masaa kutoka kama wenzetu ambao wanatoka upande wa Tanzania bara ili wanafunzi wapate muda huo. Lakini katika mkakati mwingine ni kambi.